Kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba, Nasor Hassan Nasir, ametoa wito huo wakati akizungumza na watendaji wa ZIPA Pemba huko Gombani Chake Chake katika mtiririko wa mafunzo ya kujiepusha na rushwa kwa watumishi wa umma yanayotolewa na mamlaka hiyo katika taasisi mbalimbali. Amesema ni wajibu wa watumishi hao kutojihusisha na matendo ya rushwa na uhujumu wa uchumi, na pale wanapobaini kuwepo na viashiria kuweza kuripoti kwao.
Ni wajibu wetu sasa tuwe mabalozi wazuri kwamba tushayatambua leo, tumekumbushana zaidi kuambia watu wengine, jamani, haya ni makosa ya rushwa na hujuma uchumi. Basi wajibu wetu sisi kwanza kuyaacha, lakini endapo yakitokezea sisi tutaripoti mamlaka husika ili tutokomeze kwa pamoja. Kuna rushwa katika uwakala, hili ni kosa la rushwa chini ya kifungu namba 36 sheria namba 1 mwaka 2012 sheria ya kuzuia rushwa na hujuma uchumi.
Akiwasilisha mada ya uimarishaji uadilifu na mapambano dhidi ya rushwa, afisa elimu kwa umma wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba, Hamis Kombo Mohamed, amewataka watendaji hao kuhakikisha kila mmoja anawajibika kwenye majukumu yake aliyopangiwa.
Asisubiri mtu kumuhimiza, asisubiri mtu kumwambia, kukumbushwa. Tunapoomba kazi siku zote katika CV huandika, unaona kwamba na uwezo wa kufanya kazi bila kusimamiwa. Basi hili tulitekeleze kwa udhati kabisa, tukiangalia kwamba tulisema basi tulifanye kweli katika taasisi zetu hizi. Ukisubiri kusimamiwa, kuambiwa, ukumbushwe ufanye saa zote, basi utajikuta hufanyi. Kwa hiyo ili tufanye, basi kila mmoja awajibike kwa nafasi yake.
Mapema afisa wa ZIPA Pemba ameshukuru ZAECA kwa kuendelea kutoa elimu ya kupambana na rushwa kwenye taasisi mbalimbali ikiwemo mamlaka ya ZIPA.
Tayari kwa kuonesha mashirikiano na taasisi nyingine, kwa sababu wengi nyuma tunakotoka huko ilikuwa tunajua ZAECA ni kupambana tu, ushanifahamu? Lakini sasa ametafuta trick, ametafuta njia ya kupunguza, ushanifahamu? Yaonesha hili jambo ni threat na halikubaliki. Kwa hivyo hapa kwanza napenda kumshukuru sana sana sana.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.